Naam, kwingineko ni kwamba takriban walengaji shabaha 207 walishiriki katika siku ya nne ya mashindano ya ufyatuaji risasi ya ubingwa wa Afrika yanayoendelea Kirigiti jijini Nairobi. Mashindano hayo ya Afrika yanayoingia fainali hapo kesho yameandaliwa hapa nchini Kenya kwa mara ya kwanza, huku Wakenya watatu wakivunja baadhi ya rekodi. Washindi watatangazwa baada ya fainali.
Oh, I think it'll open up great opportunities because we visited other countries, but this is the first time the world will know, the other people will know what we're doing here. And we're not just sort of a backstreet country. We are a world leader in sports, all the other sports that we are winning in. So also with our sports shooting, I think in time, we're already making inroads.
Quite an honor for Kenya to be able to host an African Championship competition, shooting competition, because as you all know, all previous competitions have been held in South Africa, and this is the first time it's being held in Kenya. So the logistical effort that has gone in there, the organization that is required, the participants that had to register, and of course the work that even the competitors had to put in to be able to compete at such a high level. So it's really an honor, and I think this has opened the way for Kenya to be hosting such a global competition in the space of shooting.
Nchi kama South Africa, kama because we are going now for another African Championship ya IPSC on October. Tulipatiwa 2 minutes peke yake ya kuregister. Yes, Oktoba tarehe 9 tuko na mchezo BRC Mombasa. Hiyo ni mchezo wa IPSC, ni kidogo tofauti na hii ya IDPA, so it's a different forum.
Naam, na mabao ya Vincent Aboubakar na Michael Ngadeu yalisaidia sana Cameroon kuilaza Malawi.